Kwanza naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanaifanya kwenye sekta ya afya. Binafsi mimi ni muhanga wa afya na ni mgonjwa ambaye anahudumiwa katika hospitali ya JKCI pale Muhimbili. Na kwa wakati huo mtoto wangu yeye ni mgonjwa ambaye anahudumiwa katika kitengo cha figo pale Muhimbili. Sasa nimeona mlangoni wameweka geti la kwa ajili ya tozo kwa magari yanayoingia pale ndani ya hospitali ya Muhimbili. Changamoto inakuja gharama za kuweka tozo ya mtu anayekwenda kufanya matibabu pale ya kuingiza na gari. Lazima itakuwa ni changamoto kwa wananchi. Mfano mtoto wangu anayefanya kliniki ya figo, anayefanya dialysis kuanzia saa 10 kamili alfajiri, lazima aingie pale Muhimbili by saa 9 ili kuwahi foleni yake kwa ajili ya matibabu ya dialysis. Akianza huduma saa 9, anafanya saa 9, ataanza saa 10, 11, 12, saa 1, by saa 2 anakaribia kutoka. Lakini wakati huo anatakiwa muone daktari. Daktari anaanza kuhudumia pale saa 3. Mpaka muone daktari maana yake anaondoka saa 5, saa 6. Huyu ajenda kwenye vipimo. Maana yake anatumia wastani wa masaa 6 akiwa ndani ya Muhimbili kwa ajili ya dialysis. Lazima achajiwe kwa mfumo ambao unatakiwa unavyoonekana unaokuja sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni gharama ya mgonjwa ambaye itaita kwa kasi. Isitoshe kwa mgonjwa ambaye sasa anakwenda kumuona daktari. Anafika pale anataka kuwahi foleni, anaenda saa 12. Ili amuone daktari, atamuona daktari saa 3 hadi 3:30, saa 4. Anakwenda kwenye vipimo mpaka apate vipimo CT scan ama X-ray, anajikuta anatoka Muhimbili saa 11. Maana yake siku nzima anaimalizia Muhimbili. Huu ni utamaduni wa kawaida kabisa. Na si kwa uzembe wa baba madaktari, ni utaratibu wa wingi wa wagonjwa. Hii inapelekea gharama kubwa ya mtu anayekwenda na gari pale eneo la Muhimbili. Kwa hiyo mimi naomba serikali iangalie uwezekano wa kutoleta tozo la kuingia getini pale. Na katika lugha ya kawaida sisi tunaamini serikali inatoa huduma ya afya na sio biashara ya afya. Kutoza watu wanaoingia na magari pale, tafsiri yake ni kwamba kuna biashara ndani ya Muhimbili. Tusifike huko kama wananchi.
Jina langu ni Idris Mohamed Lumumba. Watanzania walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawakaribisha sana tufanye kazi pamoja. Dawa zipo nzuri za kutoa mikosi katika mwili, za kunyosha mambo yako, za kutengeneza pesa, kupandisha cheo, unaumwa pressure, kisukari, madonda ya tumbo, hauzai, ulishaachwa na mume, ulishaachwa na mke, unataka mambo yako yafunguke, biashara yako ifunguke vizuri, huna kazi, unatafuta kazi, karibu sana tufanye kazi. Namba yangu ya Airtel ni 0699434237. Hiyo ni Airtel, na namba yangu ya Voda ni 0768960040. Mtanipigia muda wote, mtanipata na tutafanya kazi pamoja bila wasiwasi wa aina yoyote.